Mbosso umekuwa na mashabiki wengi sana, wa kike kwa wa kiume, au sio bana, wakubwa, wadogo, watoto, kila rika na kila sekta.
Ndio. Ndio. Kweli. Kweli.
Moja ya moment ambayo pia tuliona ni ile ambayo ilikuwa ni special moment huko na wadada. Of course hawa ni wale tunawaita top figures kwa wanawake TZ, walikuwa wameungana pale kina Irene Uwoya, Auntie Ezekiel, yeah, na of course walikuwa wamefanya kama special moment.
Yeah. Ndio. Ndio. Ndio.
Ilikuwa kwako ni surprise au ilikuwaje ile moment kukualika, kukufanyia special moment, mkala chakula pamoja na nini?
Kweli. Kweli.
How was it like?
Kweli. Kwangu ilikuwa surprise kwa sababu mimi hawakuwa wameniambia, alinipigia Irene akaniambia kesho una ratiba, nikamwambia kesho nina ratiba lakini zinaisha saa 12 jioni.
Yeah.
Akaniambia basi kuanzia saa 1 usiku hivi nitakupigia, kuna sehemu nataka uje nikuone tupige story. Huwa tuna hivyo tunakutana tunapiga story na familia na washikaji nini.
Yeah.
Kesho yake ilipofika, kibinadamu nilikuwa nimepitiwa, nikaona labda ule mchongo ulishakufa. Si unajua binadamu sisi tuna mitikasi mingi.
Mambo yanakuwa mengi ya.
Lakini baadaye akanipigia, mbona vipi uko poa, ungeanza kuja niko sehemu fulani, akashare location nikaenda. Kusema kweli sikutegemea, ilikuwa ni moment moja kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Pale pale nilibidi niwaambie ukweli, mmetengeneza kitu kikubwa, upendo mkubwa sana kwangu. Naona ni mlima mkubwa na sijui nawezaje kuupanda au kuja kuushuka, kwa sababu MMEWEKEZA upendo ambao sijui return yake kutoka kwangu, mnahitaji nini nirudishe kwenu, kwa sababu mmefanya kwa mapenzi.
Yeah.
Wananiambia bwana, sisi ulitualika, hatukuja kwenye uzinduzi wa EP yako, lakini tulitamani tufanye kitu kwa sababu yako. Kwa hiyo tukaona tuandae zawadi yetu kama surprise, tukuite uje kuipokea kama pongezi ya EP yako kufanya vizuri, tunapenda nyimbo zako. So ilikuwa kama hivyo, ilikuwa ni nyakati nzuri sana.
It's a big thing.
Pata chakula, pata kumbukumbu pale, picha za kumbukumbu, memories, ilikuwa kitu poa sana.
Ilikuwa ni yeah. Yeah.
The Switch.